Tumewasha.
Kwanza niwashukuru waandishi wote ambao mmehudhuria, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naona ametufikisha salama mahali hapa. Kikubwa zaidi, kama mnavyoona bana letu lililokuwa nyuma yetu hapa, bendi ya African Stars Twanga Pepeta imetimiza miaka 20. Lakini katika kutimiza miaka 20 tumeona ngoja tufanye onyesho maalum ya ku-celebrate miaka 20 ya toka bendi kuanzishwa. Na kama mnapoona hapa mbele yenu nina baadhi ya wasanii ambao ni nguli wa Twanga Pepeta, akiwepo kiongozi mkuu Luiza Mbutu. Kule amekaa meneja wa bendi hii Martin Sospeter, alifuatiwa na Charles Baba. Huku kushoto kwangu kuna Kalala Junior na Haji Ramadhani na mwanangu mwanamuziki chipukizi ambaye anafanya vizuri sana ndani ya Twanga Pepeta anaitwa Joshua. Wote kwa pamoja, kwa niaba ya wanamuziki wengine wa Twanga Pepeta ambao hawakuweza kufika hapa siku ya leo, lakini kabla ya kufika kilele chetu ambacho tutakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 9 ndio tunaadhimisha, na tutakuwa na concert kubwa katika sehemu hii hii ambayo tuliopo. Kama mnavyoona kuna eneo hili hapa la wazi ndilo tutakalotumia kufanya show yetu ya miaka 20 ya Twanga Pepeta. Katika kipindi hichi cha miaka 20 kutakuwa na mambo tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunawapa taarifa, yataambatana na shughuli za kijamii. Hizo shughuli za kijamii ni mojawapo ya kutimiza hiyo miaka 20. Tunakusudia katika shughuli za kijamii ya kwanza itakuwa kutembelea hospitali ya Mwananyamala, kwa sababu bendi ya Twanga Pepeta imekuwa ikifanya maonyesho yake wilaya ya Kinondoni kwa karibuni miaka yote hii 20. Na ingine ilikuwa ni kama kumbukumbu. Najua manager wa Twanga Pepeta ambaye ni marehemu sasa hivi Abuse Mwando, yeye alikufa katika pikipiki. Kwa hiyo na tunaamini wateja wetu wengi ambao wanakuja katika mziki wa dance wanatumia usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo katika yale maeneo ambayo Twanga huwa wanapiga sana muda mrefu, tutatoa zile jacket reflector kwa baadhi ya bodaboda ili wakiweza kama ujumbe kuweza kuwafikisha wateja wetu usiku salama wakiwa wamezivaa. Na tutatembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima kufuatana jinsi tutavyokuwa tumepata uwezo wa kuweza kufanikisha hili. Nafikiri mziki wa dansi unakuja vizuri na utakuja kwa kasi. Na tunaiomba serikali yetu itusapoti, tunaiomba itusapoti, tunamuomba pia, nichukue nafasi hii kumuomba rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli aweze kutoa sauti moja tu kwamba mziki wa dansi ikifika ile Jumamosi, Jumamosi na Jumapili tufunguliwe tuweze kurudi kama zamani. Tuweze, kwa sababu hivi ni vyombo vingi, wasichukulie tu kama mziki wa dansi. Mziki wa dansi inashirikisha bodaboda anapata riski yake pale, bajaji anapata riski yake pale, mwendesha ukumbi ba anapata riski yake pale, muuza nyama anapata riski yake hapa, wahudumu wote wanapata riski yao hapo. Ni kwamba unachota watu wengi na wote ni Watanzania wanyonge. Kwa hiyo tunaomba rais wetu, tunajua rais wetu mpendwa hapendi Watanzania wale wanyonge wasipewe haki. Unaona? Hawasipewe haki. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii pia kumuomba rais wetu aweze kufungulia huu mziki wa dansi pamoja na hii mihimili miwili tuweze kufanya kazi kama zamani na watu waweze kupata riziki zao kupitia hizi burudani. Sio mziki wa dansi tu, mpaka bongo flavor pia. Maana unaposema mziki kwisha saa 6 haimuaffect Twanga Pepeta peke yake, Msondo, Sikinde, bendi zote na bongo flavor pia. Mimi nafikiri namalizia hapo.
Ni kwamba ukiangalia wanamuziki waliopita ndani ya kundi la Twanga Pepeta toka inaanza ni wengi sana. Kwa hiyo tukisema Na kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi wale ambao wako nje waliotoka wengi sana wanataka kurudi tena ndani ya kundi la Twanga Pepeta. Lakini tukienda kwenye uhalisia, yani haitowezekana kusema eti tuwarudishe wale wote ambao walipita Twanga Pepeta kwamba sasa warudi kwamba kwa sababu tuko vizuri. Na sisi tunachoangalia kwamba lazima tu at least na column ambayo kwamba hata kama management itakuwa inaweza kuwa manage wale watu. Usije ukawa na kundi la watu wengi sana alafu mwisho wa siku watarudi tena kwenu waandishi wa habari, oh mimi silipwi, oh mimi sio nafanya day work, yani vitu kama hivyo. Ndio maana hata kuna kipindi cha nyuma tulijaribu kuanzisha pia zile academia, lakini zile academy zilikuwa zinakuwa trained, zikishafika muda zikiisha wale wanamuziki wanatawanyika, wanakwenda kwenye bendi mbalimbali. Lakini wanaopata chances za kuingia Twanga watafanya kazi Twanga. Mtu aliyotoka Twanga labda anataka kurudi yeye, lakini je, management inasemaje? Sisi tutaangalia, je, tuna uhitaji wa huyo mtu? Kwa sababu ukiangalia hata kama column ya waimbaji, mimi kama kiongozi wa bendi, column ya waimbaji ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu inatosha na inajitosheleza. Though kwamba waliopita hapa pia walifanya vizuri ndani ya kundi la Twanga Pepeta. Kuna watu ambao angalau watarudi, lakini kwamba hatutoweza kuwarudisha watu wote. Lakini ukiangalia sasa hivi kama anavyosema Dakota, anachokiongea Dakota kwa sababu yeye yuko ndani ya hilo carpet. Ni kweli karibia wote ambao walipita ndani ya kundi la Twanga Pepeta wanataka kurudi Twanga Pepeta, lakini hatutaweza kuwarudisha watu wote.
Utakuta nyimbo nyingi ziko kwenye YouTube, wale wote walizoweka zile nyimbo ni wezi. Ukifungua tu wewe gonga pale kwenye YouTube utakuta sijui kuna watu wanajiita miziki, kuna watu wengine wengi tu, nyimbo nyingi zina wana followers wengi, na kuna Mikito tunamtafuta. Mikito tulimpa nyimbo wakati yuko hapa kajisapia, hatujamuona wala hajawahi kuilipa bendi wala hajawahi kufanya mawasiliano na sisi. Tulimpa baadhi ya nyimbo chache hivi, tunamsaka Mikito anaitwa, hatujua yuko wapi, alikuwa hapa karibu na viwanja vya Leaders. Ni Mkito sijui Mkito. Haya, kuna wengine sijui wanaitwa miziki, wameandika dabu ile miziki sijui kwenye YouTube. Wote wale tunawasaka. Unaona, kama watanisikia hapa kwenye vyombo vya habari, hasa watu mnaotumia mitandao ya digital sana, hao na wao wanatumia digital hizo hizo, muambie tunawasaka watu wawasiliane na sisi haraka sana, watulipe haki zetu kabla tujawapeleka mahakamani. Tunawasaka wajisalimishe wenyewe. Nyimbo za Twanga Pepeta zimeibiwa kwa kifupi zote. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kuziweka katika YouTube haiwezekani, ukiweka kasha dumbukiza wenyewe. Ila katika kufuatilia tunasikia kama Tanzania kuna mwakilishi wa YouTube hapa, ndio tunatafuta sasa ofisi zao ziko wapi, tukakae chini tuzipate hizo nyimbo. Lakini kwa kifupi, wale wezi wanaiba kazi za wasanii sasa hivi wameingia mpaka kwenye YouTube. Sio tu hao mlikuwa mnawafuata wa barabarani mnakamata tu wa machinga sijui wanakamata. Sasa hivi wizi wa kazi za wasanii umekimbilia YouTube kwa sababu kuna hela. Kwa hiyo sisi hatujaingiza hizo nyimbo zetu na zote zimeibiwa mnazoziona kwenye YouTube. Ni juzi tu ndio tumefungua. Na wala hatujaweka nyimbo nyingi, tumeziweka tu hizi nyimbo hizi, haya maonyesho yetu ya sasa hivi haya live haya. Hayana hata wiki mbili. Kwa hiyo zote mnazoziona zimeibiwa.
Tumewasha.